Mwaka huu kufuatia kucheleweshwa kwa malipo yao baada ya zoezi lililopita la kusahihisha mitihani ya KCPE na KCSE. Pia wameitaka Wizara ya Elimu kuongeza fedha za kugharamia masomo na ya bila malipo.
Viongozi wa muungano wa KUPPET tawi la Magharibi wametishia kutojihusisha na shughuli za usimamizi na usahihishaji wa mitihani ya kitaifa. Hii ni kufuatia kucheleweshwa kwa malipo yao ya zoezi la usahihishaji miezi 4 iliyopita.
We are demanding that the cabinet secretary should use all his ways to ensure that our teachers are paid and paid immediately. Failure to which we are asking our teachers to prepare to ensure that next time there will be no marking of examination.
Viongozi hao wamesema huenda kuna njama ya ulaghai katika baraza la mtihani nchini KNEC, huku wakimtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha kutatua suala hilo, kwani wengi wa walimu wanashindwa kumudu mahitaji yao ya kila siku kutokana na kukosa kulipwa. Haya yanajiri huku wakilalama kuhusu uwepo wa ubaguzi katika mkataba wa CBA, hasa katika masuala ya likizo ya uzazi.
Kuna ubaguzi kwa hii CBA ambayo lazima sisi kama viongozi lazima tuguzie. 60% ya walimu hawatakuwa wanaenda for maternity ama paternity leave.
Kadhalika wameitaka Wizara ya Elimu kuongeza maradufu fedha za kugharamia masomo ya bila malipo kwenye shule za sekondari kutoka shilingi 22,000 hadi 32,000 kwa kila mwanafunzi kutokana na hali ngumu ya kiuchumi.
Tunauliza Cabinet Secretary Magoha kwamba hiyo pesa ya capitation ya free secondary ikuwe shuleni wakati shule zinafunguliwa, ili walimu waweze kujiandaa kureceive wanafunzi na pia to prepare so that they can continue teaching these students.
Sisi kama KUPPET tunasema ya kwamba hiyo pesa iongezwe kutoka 22,000 per year per child to 32,000 shillings kulingana na cost of living na inflation rate ambayo ziko kwa nchi yetu.
Malalamishi haya yanajiri baada ya muungano huo kuitaka Wizara ya Elimu kuongeza malipo ya usahihishaji wa mitihani miezi michache iliyopita. Caroline Kimwele, KUTV.
Rais Uhuru Kenyatta amevunja kimya kuhusiana na swala la